Sasa wakawa wanabishana na mume wake, bwana wacha tutoe hii, na wote wakasikilizana watoe Watu na Viatu, wasitoe Siku Hazigandi. So Siku Hazigandi zilitoka after 2 weeks ya Watu na Viatu.
Wait. Kwa hiyo kama nimeelewa hii story, Nyota Ndogo, ni kwamba Watu na Viatu iliachiwa Tanzania ndio ikaiti Kenya.
Ndiyo,
Okay.
wazungu wana sheria nyingi sana ambazo nazionaga kama hazina maana.
Okay.
Yep.
Yes, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena kwenye session yako ya taarifa na maarifa, na leo nipo kwenye nchi jirani ya Kenya, nakutana na jina ambalo nikikutajia labda unaweza usilifahamu sana, Mwanaisha Abdallah. Sijui kama unamfahamu Mwanaisha Abdallah, lakini nikikwambia Nyota Ndogo utakuwa unaelewa. Nitakuwa hapa na sister yangu Nyota Ndogo kutoka pale Kenya, na nikitaja Nyota Ndogo, I know kinachokuja kichwani ni Watu na Viatu, na ndicho exactly ambacho kwa Tanzania angalau, ingawa kuna ngoma nyingine nyingi ambazo anazo, tunamkumbuka sana, na sio kwa sababu ya ngoma tu, ni kwa sababu huu wimbo ulikuwa ni kama uliondoka kuwa wimbo ama title ya wimbo ukawa kama ni sehemu ya maongezi ya kila siku, which ni mafanikio makubwa sana kwa kazi ya sanaa. Na huu wimbo ulichukua tuzo mwaka 2007 hapa Tanzania. Imagine nilikuwa form 3 wakati tukio linatokea, Watu na Viatu. Rafiki yangu mpendwa.
Nendwa. Ngoja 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 nikuimbie na original key. Nikiimba hiyo nita sound kama mwanamume. Rafiki yangu mpendwa, naja kwako siku nyingi, wanipokea kwa uzuri siku zote, wakati sina wanipa nitakacho, usiti.
Okay.
Original key.
Man, unajua huu wimbo nilikuwa form 3 mwaka 2007 wakati unashinda tuzo ya wimbo bora wa Afrika Mashariki.
Naam, naam,
Muziki wako, najua jinsi ambavyo muziki wako unahusu maisha yako pia. Kwa hiyo I know somehow pale muziki umekutoa na identity iliyokupa mpaka ulipofika, I think kwa namna nyingi sana muziki wako unahusiana na maisha yako.
naam.
So ukiangalia nyuma, nini una feel both muziki na maisha yako?
Nafikiri nina nyimbo mbili ambazo niliimba nikajisikia kwamba nimetunga hizo nyimbo kwa sababu ya mimi mwenyewe. Nyimbo ya kwanza ni Watu na Viatu na nyimbo ya pili ni Natafuta, na hizo nyimbo zote mbili nilikuwa nimekwazwa. Ambayo Natafuta inapendwa mpaka leo, Watu na Viatu inapendwa mpaka leo. Ni Bebe ni mapenzi, umeona eh? Lakini zile nyimbo ambazo nimeimba kwa sababu yangu mimi ni Watu na Viatu na Natafuta. Natafuta nilitendwa, Watu na Viatu nilitendwa. Na nafikiri kuna watu ambao wanasema Nyota, inabidi uende na time eh? Kama unataka kusurvive kwenye music industry Nyota, inabidi uende na time. Imenishinda time, time imenishinda kwa sababu najipata mimi ni mwanamuziki ambaye nilienukia na nafikiri watu walikuwa wakisema wewe ni mtoto mdogo sana, kwa nini unaimba nyimbo za kiutu uzima, unajikomaza.
Okay.
Mtu akisikiliza nyimbo zako alafu akikuangalia anaona, anashangaa, ah, huyu mtoto ndo ameandika hizi nyimbo. Nafikiri kwa sababu ya maisha na yale ambayo sisi tumepitia na yale ambayo tumeyaona mitaani, inakuwa ni rahisi kwangu mimi kutunga nyimbo kuhusu jamii. Ndio maana nafikiri nimeshindwa kwenda na time, maana saa hizi ukiniambia hata niandikiwe nyimbo, nimeshaandikiwa nyimbo, watu waka, "Ah, Nyota bwana, umetuenjoy hapo, huyo sio wewe."
Yeah.
So lazima nipate mtu ambaye kama anataka niende kisasa, basi awe ni msanii ambaye anaweza akatunga nyimbo ambaye kidogo atakaribiana na Nyota, asinitoe kabisa.
Okay.
Kwa hivyo mimi mziki wangu ni kuhusu maisha, na hata kama tunaweza tukasema nimeshindwa kwenda na time na watu pengine hawana muda na mimi kwa sasa hivi, lakini bado naingia studio na bado naimba na bado naimba tu kuhusu maisha, kwa sababu nafikiri hapo ndio sehemu ambayo nimewekwa, na kama nitatungiwa nitungiwe basi nyimbo ambayo huwezi niambia sahii shake your body, mi nianze kuimba shake your body, shake your siwezi.
Okay.
Oh yeah, hapo hapo kwenye maisha. Story ya maisha yako, ulianza kama umewahi kufanya kazi za ndani kama msichana wa ndani, na
Ndio
huwa kwenye hii session huwa najadili malezi kwa muktadha tofauti tofauti, na moja ya story ambazo huwa zinakuja kwenye hawa wafanyakazi wa ndani, kuna Afrika tunaamini kwamba inabidi umchukue mtoto ambaye bado ni mtoto ndo aje amlelee mtoto wako.
kumchukua mtoto aje amlee mtoto
Yes, kwa sababu huku kwetu wasichana wa kazi wengi ni wadogo, ni wale ambao hawajaenda shule. Sijui kama Kenya ikoje.
Kenya utashikwa.
Okay.
Kenya, mama ambaye ameruhusu mtoto wake mdogo akafanye kazi jela. Wewe ambao umeruhusu mtoto mdogo aje akufanyie wewe kazi jela.
Wow.
Kenya hairuhusiwi kabisa, kwa sababu mimi nikiandika, nikimchukua mtoto mdogo nimwandike hapa tunakuwa tuna ushirikiano fulani kama Wakenya. Jirani hata kama nacheka naye ataenda polisi, na hata kama atasema ficha jina langu, Nyota ni rafiki yangu, lakini atakwenda aseme Nyota ameandika mtoto mdogo pale ndani.
Okay.
Kwa hivyo hata mimi kwenda kufanya kazi ya nyumbani nikiwa na miaka 17, nilikuwa nimesoma nikafika darasa la 7. Kwa hivyo kwenda kufanya kazi na miaka 17, wale mabosi walinikataa, lakini nilikuwa nakaribia 18, ambapo 18 ni sawa. Kwa hivyo nilitoka shule kwa sababu uwezo ulikuwa hakuna nyumbani wa kuweza kuniendeleza mimi kimasomo, lakini tayari nilikuwa sina miaka 13, 14, 15, hiyo ni jela straight.
Wow. Sasa Nyota, unajua nitakushangaza kwamba Tanzania, yani okay, sheria ziko hivyo zinamlinda mtoto, lakini majumbani kwetu watu wana prefer watoto ambao hawajaenda shule, alishindwa kwenda shule labda kwao ndo wanakuja kutafuta kazi. Kwa hiyo umeni surprise kuniambia Kenya ni tofauti. Kwa hiyo majumbani Kenya hakuna kabisa watoto, mtu ambaye yuko chini ya miaka 18 anafanya kazi nyumbani.
Ni ngumu, na kama wapo wamefichwa, lakini ukipatikana jela, jela.
Wow. I say ni
Na kama kuna Mkenya yuko hapa ndani na ananisikia, na kama anasema uongo aseme kwamba Nyota anasema uongo. Kama wapo wamefichwa, lakini ukipatikana jela ama unapigwa faini kubwa.
wow. Wow. I say nimeipenda. Nadhani Tanzania itabidi tujifunze hilo kwa sababu kumbe tuna culture tofauti. Okay, so tuzungumzie, turudi kwenye watu na viatu.
Na
Hili jina ni jina ambalo nimeshamsikia binafsi, nimeshamsikia mwanasiasa akilitumia, kuna watu na viatu. Nimeshamsikia mtu wa dini akilitumia, nimeshamsikia mtu tu muuni mtaani tu akisema ya jamani, kuna watu na viatu. Nishasikia watoto wakilitumia, ni trademark. Lakini sikumbuki kama umewahi kufungua biashara au chochote kakiita watu na viatu. Nakumbuka Nyota Ndogo Jikoni.
niko na Nyota Ndogo Jikoni na niko na Nyota Ndogo Airbnb. Kwa hivyo natumia jina langu kufanya biashara, kufungua biashara ili watu wajue kwamba ile biashara ni yangu. Natumia Nyota Ndogo na sio Watu na Viatu. Nafikiri ukiandika kitu alafu uandike jina Watu na Viatu kidogo itakuwa ni kama unakomesha wateja, ni ngumu. So nibaki tu kwa Nyota Ndogo. Naam.
Oh yeah. Lakini ulifeel ukubwa wa ile ngoma. Hivi kuna ngoma nyingine ya kwako ambayo unaweza ukasema ilipiku ukubwa wa watu na viatu kwa maana ya kufika kwa watu?
Nibebe, kwa sababu nilitoa Nibebe kwanza, alafu nakumbuka wakati nimetoa Nibebe nikapata show Tanzania ya mwezi mzima, ilikuwa tour Tanzania nzima, nilikuwa nafanya tour.
Na nini? Ilikuwa sure.
Ilikuwa ya Miss, yeah, ilikuwa show ya Mamis wakati nimetoa Nibebe.
Sorry, tua gani?
Alafu wakati naendelea na shows kule, nilikuwa nimeshawacha huku Kenya, nimerekodi Watu na Viatu. Kwa hivyo producer alikuwa anasema ukirudi Kenya tutatoa Watu na Viatu. Nikamwambia ni sawa, wacha basi nimalize tour Tanzania, alafu nikirudi tutoe Watu na Viatu. Alafu akanipigia simu nikiwa Tanzania, akaniambia watu wengi wamekuja hapa studio wamesema hii nyimbo ni kali, tuitoe tu hata kama uko huko Tanzania, wakati huo tunatumia CD. Nikamwambia ni sawa basi nitumie na mimi CD kwa sababu niko huku Tanzania, Nisambaze nikiwa huku. Nakumbuka wakati Watu na Viatu inatoka, Nibebe ilikuwa iko juu sana, Nibebe ilikuwa iko juu sana. Nakumbuka nikitumiwa CD, nilikuwa kwenye gari na marehemu Gardner na Lady Jaydee.
Wow.
Wao walikuwa wananipokea sana, nilikuwa nashukia kwao, walikuwa wanakuja wananitoa kwenye hoteli, wanasema huwezi kukaa kwenye hoteli kama sisi tupo. Kwa hivyo mara nyingi walikuwa wananichukua, nikamwambia hebu tupiteni, ilikuwa tunatakana tumdrop Gardner alafu tuende tukachukue CD. Marehemu Gardner akasema hapana, twende Ubungo tukachukue CD nisikilize mkini drop kazini. Kwa hivyo tukaenda Ubungo tukachukua ile CD. Wakati huo niko na show Tanzania ya Miss Tourism, Nibebe ndio inavuma. So tukaenda tukachukua CD, alafu Gardner akaiweka kwenye gari, maspika yale yanapiga kweli. Sasa tuna drop zetu kwenye redio ambayo alikuwa anafanya, tukaanza kusikiliza Rafiki Yangu Mpendwa, akasikiliza tuko kimya. Alafu ilikuwa wakati huo huo pia Lady Jaydee ilikuwa hiyo hiyo wiki alikuwa anatoa yote mlosema mlotenda nafahamu na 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 na. Lady Jaydee akasema a mimi sitatoa Siku Hazigandi, Nyota toa hii kwanza. Ilipofika verse ya kwanza ilipokwisha, verse ya pili wakati naingia, hivi majuzi nilipata kazi, Gardner akageuka akaniangalia, akanambia vipi Nyota, kwani rafiki alikugeuka?
Okay.
Naambia siusikiliza. Akanambia hii nyimbo kali, na mimi ndo naanza kwenda kuicheza. Kwa hivyo wao walikuwa moja kati ya watu ambao walisambaza ile nyimbo Tanzania. Kwa hivyo Watu na Viatu na Nibebe zilipatana juu kwa juu, juu kwa juu, zikawa nyimbo mbili ambazo zinafanya vizuri.
Wow.
Alafu bado naendelea natua kule, niliporudi Kenya nao nikapata nyimbo ni kubwa, Ilishatolewa mimi nikiwa niko Tanzania.
Wait, wait. Kwa hiyo kama nimeelewa hii story, Nyota Ndogo, ni kwamba Watu na Viatu iliachiwa Tanzania ndio ikaiti Kenya.
Ndiyo.
Okay. This is an exclusive.
Kwa hivyo wao yeye akinitumia
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo ulienda kuitambulisha Kenya after.
wakati nimekuja Kenya nikapata tayari Watu na Viatu imehit, kwa sababu mimi nikitumiwa na yeye producer alikuwa naye anaitoa. Kwa hivyo ilitoka huku, lakini nafikiri Tanzania ndio walikuwa wa kwanza kuicheza, kwa sababu alinitumia alafu akanambia itatoka, ilikuwa itatoka kesho kutwa. Kwa hivyo ni kama Gardner aliicheza kwanza kabla Kenya.
Rest in peace Gardner G.
Yeah.
Abash bana. Captain, I say. Bila shaka uliguswa sana na msiba huu jamaa, itabidi tumzungumzie kidogo I say Nyota. Da, alikaa sehemu muhimu sana ya nani ya talenti yako. Tell me kuhusiana na Gardner.
Kabisa. Wa?
Tell me kidogo kuhusiana na Gardner binafsi na mchango wake kwako.
Naweza kusema nimemjua Gardner kupitia Lady Jaydee na Lady Jaydee, na wacha niwaweke wote wawili kwa sababu wote wana mchango mkubwa ambao inakuwa ni ngumu sana kwa sasa hivi upate msanii amesimama aseme kwamba msanii fulani alinishika mkono.
Mm, okay.
Mara nyingi mtu akiwa amesaidiwa akatoka sehemu fulani huwa anajisahau, anasahau kuwataja wale watu. Ni sawa, nilihit na leo mimi nataka toa yamejaa moyoni, wengi walisema kuwa sitoweza. Nilikuwa nimesha hit na hiyo nyimbo. Kwa hivyo Watu na Viatu na Nibebe zilikuwa ni nyimbo zingine ambazo zilikuwa zinafuatia, ambao Gardner na Lady Jaydee ukweli walinishika mkono upande huo, na marehemu Ruge.
Mm,
Gardner ni mtu ambaye nitamzungumziaje marehemu Gardner? Alikuwa, tunasema huku Kenya, alikuwa mtu roho safi sana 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 sana.
mm.
Yaani nikisema nianze kuongea moja baada ya nyingine, mi naweza sema tu alikuwa mtu muhimu kwangu, alicheza part muhimu kwangu. Ye na mke wake. Kama Lady Jaydee anaweza akasema hiyo wiki alikuwa ametangaza kwamba anatoa Siku Hazigandi, na akanambia, sikiliza Nyota, mimi sitoi Siku Hazigandi, toa hii. Msanii gani anaweza akakwambia hivyo? Msanii anatekana, wasanii wanakuwaga wanawivu, lakini anakwambia Nyota, mimi nafaa nitoe Siku Hazigandi, na ndio akanichezeshea na mimi Siku Hazigandi kabla itoke, nikiwa kwenye gari. Sasa wakawa wanabishana na mume wake, bwana, wacha tutoe hii, na wote wakasikilizana, watoe Watu na Viatu.
wasitoe Siku Hazigandi. So Siku Hazigandi zilitoka after 2 weeks ya Watu na Viatu.
Wow, thank you kwa kushare hiyo story. Kwa hiyo ase, ukiangalia hiyo connection iliyokuwepo kati ya Bongo Flava na Genge na mziki wa Kenya kiujumla kwa wakati huo, na ukisikia sasa hivi au ukiona hizi story za msanii wa Tanzania amekuja kutumbuiza Kenya, mara kinaumana, mara watu wanasema oh, mziki wa Tanzania umezidi, Eric Omondi anapiga mpaka vita kabisa. Nini ambacho huwa kina click kichwani kwako?
Ah, Maybe mi naweza kusema unajua, watu wanafikiria kiki, lakini huwa anasema siku zote lazima tutengeneze kiki ambayo itasaidia, sio kiki ambayo itabomoa. Watanzania wametufanya nini kibaya?
Sure.
Mimi hata siwezi ingilia hizo vita kwa sababu mimi najua kuna wakati Watanzania walinishika mkono, na sisemi kwa ubaya, hata mashabiki wangu wengi wengi ni Watanzania. Umeona? Kwa hivyo kuingilia vita vya Wakenya na Watanzania kama ni kiki, kwa sababu mimi siwezi kusema kwamba tuna vita. Mimi nafikiri ni kiki, lakini Wakenya ni kama hawajui kuziplan hizi kiki mpaka zinakaa ni za ukweli, na the more zinakaa ni za ukweli zinatutenganisha kama wasanii. Lazima tujue kutengeneza kiki ambazo zitatusaidia. Hauwezi kumzuia Mtanzania kuja kuperform Kenya wakati sisi tunalia kwenda kuperform Tanzania. Tanzania peke yake haiwatoshi wasanii wa Tanzania, wanahitaji waje Kenya ili watengeneze more money, na sisi tunahitaji pia tupanue mabawa yetu tuende Tanzania kwa sababu ni East Africa. So kama ni vita, havitakani kuwa ni vita very serious mpaka watu waanze kutupiana maneno. Haijengi. Yani ushirikiano ambao sisi tulikuwa nao na Watanzania wakati huo ulikuwa ni ushirikiano wa upendo. Ndio maana nikifika Tanzania nilikuwa napokelewa na kina Fid Q, kina Juma Nature, kina Professor J, tunaenda tunakula mishkaki.
Yeah.
Yani unajua huo upendo hakuna tena. Sasa ni beef, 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 beef tu.
Unajua
Na hiyo kusema kwamba eti sijui tunarushiana madongo, tunarushiana madongo, then what? Alafu mwisho wa siku tumepata nini? Hakuna. Lazima tutengeneze kiki kama kiki kweli, kwa sababu Watanzania tunawaona wanatengeneza kiki, lakini kiki yenyewe, kiki inavuma, iwe ni mbaya iwe ni nzuri, lakini kesho kutwa unampata yule msanii ambaye pengine unafikiria unaketi unasema huyu si anaweza akajinyonga huyu.
definitely.
Kesho kutwa unasikia ni brand ambassador wa kampuni fulani. Sasa hizi kiki za maendeleo, sasa sisi tunatengeneza kiki zitatusaidia na nini?
Nimependa ulivyoiweka. Nimependa ulivyoiweka. Okay. So turudi kwa Nyota sasa hivi kwa audience ya Tanzania, najua ulikuwa na connection kubwa sana. Sasa hivi umefanya sana muziki Kenya kwa muda mrefu. Bado huwa unakuja Tanzania labda hatujui au haujaja muda mrefu Tanzania?
Sijakuja Tanzania kama miaka 15. Sijakuja miaka 15, no, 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 no.
Imagine.
Sio miaka 15. My daughter ako na miaka 14. Nakumbuka last time nikiwa Tanzania nilikuja nikiwa na ujauzito wake, alafu nikaja tena kama nimejifungua. Kwa hivyo naweza sema last time nikiwa Tanzania ni kama miaka 14 imepita sasa.
Shida ni nini? Hapo Mombasa unachukua yani hata masaa 10 hayapiti, Nyota. Ni hakuna cha kufanya.
Nafikiri tukiongea ukweli ni kwamba kuja Tanzania maybe niseme naja matembezi. Siwezi jipiga kifua niseme Nyota Ndogo ni yule Nyota Ndogo wa miaka 20 iliyopita. Nyota Ndogo kwa sasa hivi tunajua kwamba kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana Tanzania na kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana Kenya. Na kuja Tanzania nilikuwa naja kwa sababu nilikuwa nakuja kwenye show. Maybe naweza kusema sina kitu kipya cha kuwa convince wa Tanzania waweze kunipatia show Tanzania. Maybe watengeneze show ya old school alafu wanikumbuke waseme Nyota Ndogo Wa Kenya aliwahi kuvuma na Watu na Viatu, Ni Bebe, unaona? Pengine hizo old school ambazo hizo old school saizi ziko nyingi sana Kenya, sijui kama Watanzania wanafanya, ambao kwa saizi ndio tunatengeneza pesa na old school music. Unajua nyimbo zetu za zamani watu wanaimba mpaka leo.
Wow.
Ukiangalia kama Watu na Viatu ina miaka 20 ama 18 toka imetoka. Ukiangalia Ni Bebe ina 20 haswa.
Imagine ni zamani sana.
Umeona?
Na Nyota, sijakukatiza, umeongea kitu kimoja hapo juzi, nilikuwa tunajiuliza kwamba hata hapa Tanzania, kwa mfano wewe wakati nakusikiliza mimi nilikuwa niko form 3 wakati unatoa hizo nyimbo 2007 na 8 huko nyuma.
Naam,
Sasa hivi mimi ndio mtu ambaye nina uwezo wa kuja kwenye show yako, nina uwezo wa kulipa, nina uwezo, yani nguvu ya manunuzi sasa hivi ndio tunayo sisi.
naam,
Lakini ukiangalia huku Tanzania ni kama na Afrika Mashariki ni kama mziki unauziwa teenagers ambao hawana pesa. Kwa hiyo nimeshukuru sana kuona kama nyinyi wa Kenya mmeshashtuka kwamba mnauza huo muziki wa zamani. So, turudi kidogo kwenye wewe kama mama sasa hivi.
naam.
Kuwa mama maarufu. Yaani unajua kuna ile kuwa mama alafu mama maarufu. Ni rahisi au ni ngumu kiasi gani?
Nafikiri kila kitu ni rahisi na kila kitu ni kigumu kulingana na wewe vile utakavyojibeba ama kujiendesha wewe.
Sure.
Kuwa mama maarufu ni, unajua kila wakati inabidi ukae na watoto wako uwaongeleshe. Alafu watoto pia wamezaliwa wakakuta mama yao ni mwanamuziki. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo lazima mimi kama mzazi niongee na watoto wangu. Kwanza mimi niko na kijana ambaye hapendi kabisa mitandao, hapendi kabisa mitandao, yani hapendi kabisa mitandao, hapendi.
Okay.
Na ni kijana ambaye anaweza akaniambia, "Mama, mama, ma, hiyo nguo bwana, badilisha." Umeona eh? Hana usharobaro huku, sijui usharobaro kwenu mnauchukuaje, lakini huku usharobaro huku kwetu tunauchukulia kama wale vijana ambao mara, unaelewa?
Tunauelewa?
Hana ehe, hana ni kijana mmoja ambaye hata aketi yani aseme mi mamangu ni nyota ndogo.
Neno la kwetu hilo, tunalijua.
Yani naweza kukwambia hapa mtaani kwetu hapa kwenye mtaa wetu anajulikana msichana peke yake na nina kijana.
Okay. Una watoto wawili?
Kwa hivyo na vijana wawili, kuna huyu mdogo, kuna aka kadogo aka, alafu kuna huyu kijana mkubwa, alafu kuna msichana. Msichana anajulikana kwa sababu huwa anampost, naye pia ashaniambia usinipost tena, ashakuwa amekuwa.
Wow.
Juzi tulikuwa tunakimbizana hapa, anataka kuchukua simu yangu, tunakimbizana ndani ya nyumba. Mamangu akasema simtauana, anataka kuchukua simu yangu afute akaunti yake ya Instagram. Asema mimi sitaki kabisa, futa kila kitu ambacho uliweka kwenye peji yangu, kwa sababu ashakuwa msichana miaka 14, ashaanza kufeel hey, zile video nilikuwa mdogo, nilikuwa namwambia mama anishoot. Sasa hii marafiki zangu wakiona watanicheka. Mafuta, futa futa hiyo account kabisa. Namwambia mimi sitaifuta kwa sababu hizi picha utakuja kuzihitaji baadaye. Kwa hivyo nina watoto ambao nimewalea kwenye mazingira ambayo nawaongelesha kila wakati, kila wakati nawaongelesha na hawana ubobishi.
Na wewe umechanganya malezi yako, umechanganya culture, right? Niambie kwanza kwenye okay, mimi nimetokea Arusha, Tanzania, ambapo pia kudeti na wazungu ni kitu ambacho ilikuwa kwetu tunakifanya sana. Kuna zile culture shock za kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Please share na sisi culture shock ambayo uli experience kwa kudate mzungu ama kuolewa na mzungu.
Nafikiri vitu tunachukulia naona kama ndio narudi pale pale, wacha niseme hivi, vile utakavyojibeba ndio watu watakubeba, vile utakavyojibeba ndio watu watakubeba.
Okay.
Kitambo ilikuwa inasemekana kama wataka kuolewa na mzungu lazima uwe mwembamba. Sahizi tunaona wazungu wanaoa mijimama yenye mili yao, wasichana wana mili kabisa, mpaka unaona siku ya harusi kutembea yenyewe ni shida eh.
True story, true story.
Na kujibadilisha pia ni we mwenyewe. Ikiwa mume wangu alinipenda kama mimi nilivyo, kwa nini nijibadilishe na tayari ameshanipenda vile nilivyo?
Kwa nini nitake kuonekana kivingine tofauti na vile watu wamekuwa wakiniona kwa sababu nimepata mzungu ama nimeolewa na mzungu? Amenipenda nilivyo, amenikumbatia nilivyo, amenikubali mimi na mazuri yangu na madhaifu yangu. Umeona, amenikubali kiasi cha kwamba ameamua mpaka kunioa. Kwa nini nibadilike? Ndio maana akija huku chakula ambacho hali peke yake ni ugali, ulimshinda,
Wow. Okay.
lakini vyakula vingine vyote anakula. Lakini utapata kuna msichana ambaye ameolewa na mzungu, yule mzungu akija yataka mpikie chipsi, sijui amtengeneze, anakula kwao. Hivyo vitu anakula kwao, anakuja kwenu, ameamua aje kwenu, anataka ale vyakula vyenu. Kwa hivyo mi naona kama watu huwa wanajistress tu. Mi maisha yangu mimi nimeamua maisha yangu yani ni simple, vile alinikuta ndio hivyo nilivyo.
Na malezi wise, wakati unawalelea watoto wako, ile kwamba yeye anaamini malezi hivi, wewe unaamini malezi hivi, ilikuwa inatokea?
Wazungu wana sheria nyingi sana ambazo nazionaga kama hazina maana.
Okay.
Ya kwanza, sisi tuna discipline watoto, wao hawadiscipline watoto, na watoto wanakuwa wakijua sheria zao, wanajua haki zao.
Haki zao.
Sorry, watoto wanakuwa, mtoto wa miaka 4 anajua haki yake Ulaya, kwamba mamako hafai kukupigia kelele wala kukupiga.
Sasa Nyota, kuna tatizo gani mtoto kujua haki zake?
Sasa zile haki, shida si yule mtoto kujua haki zake, ni zile haki zilizowekwa kwa watoto zinawafanya wale watoto wanakuwa hawana adabu. Kwa sababu gani?
African mom naongea.
Mume wangu akiwa hapa, nimekutana na mume wangu, msichana wangu akiwa na miaka 2 anaenda 3, na saizi ana miaka 14. Amekuwa akiona nikimpiga, nikimchapa, nikimwadhibu, anakasirika, namwambia hapana, tuko Kenya, tuko Afrika, hivi ndo tunafunza watoto wetu. Hatuwapigi kuwavunja miguu, kuwavunja shingo, sijui tunawa discipline. Hivi ndo tuna discipline watoto wetu, tunawaongelesha. Kama wasikii unachapa, anajua hapa nikifanya nitachapwa. Unaambiwa uchapi sana, kwa sababu pia ukichapa sana kuna mtoto wa jirani alikuwa akicheza na wenzake hapa, alafu yuwaambia wenzake, hata mkienda kunisema mamangu atanichapa tu alafu itaisha. Umeona? Usichape sana, lakini kuna vile tu unamfunza mtoto. Sasa amekuwa akiona kwamba watoto wangu nimekuwa nikiwa discipline kwa kuwachapa. Sasa twende Ulaya. Sasa nikifika Ulaya kule, unamwona mjukuu wake akitumwa na mamake, "Can you please bring that glass for me?" "No, you can go and pick it yourself. I don't want."
Unatamani kupasuka.
Unamwona babu ananiangalia hivi, alafu ananiambia, "I know what you're thinking. I know." Ananiambia, "I know what you're thinking." Because mimi mtoto wangu siwezi mwambia mara mbili. Nikiata na Baraka, na naomba hiyo glasi hapo niweke maji, anakuja. Ati tena wanatukana kabisa, utasikia, "No, fuck you." Ama aende akampige mamake kofi, alafu unashindwa amekupiga
Nyota watakufunga, bora uishi Kenya tu.
kofi. Huwa nawaambia nileteeni hao watoto wakifunga shule, nileteeni Kenya one month, sitawapiga. Nawaambia msiogope eti nitawapiga, watarudi wakiwa wana tabia ambazo zimenyooka. Lakini sasa kule watoto wanajua kwamba hata mama akinishautia, nikienda kusema shuleni, mama anaitwa, inakuwa kesi, unaweza hata ukapokonywa wale watoto wakapewa familia nyingine.
Wow, wow.
Sasa watoto wanajua, yaani ule mdomo anayekurushia anajua, ukitaka yule mzazi hataki kumtandika, anajua kwamba huyu mtoto ana haki zake.
I say. Lakini mume wako akiangalia watoto wako walivyokuwa na akiangalia wa kule Ulaya, si ana appreciate hiyo njia uliyoichagua?
Sana sana tena, huwa yawaambia wajukuu zake, huyu angekuwa Kenya angenyooshwa, angenyooshwa.
huyu angemtandika angenyooka. Huwa anawaambia kabisa.
Yeah. Okay, jingine?
Nyingine ni siku moja nilikuwa nimealikwa kwenye birthday ya mama mkwe Mavya.
Okay.
Sasa tukawa tunatoka kwangu tunaenda kwa msichana wa mume wangu, mtoto wake wa kike ambaye ameolewa na watoto wawili. Tukawa tumeenda tumpitie yeye na mume wake, alafu tushirikiane twende kwa mother in law birthday huko. Sasa tumeketi sitting room, msichana akawa anabadilisha, akawa anavaa huko ndani nini. Wakasema tunakuja, msijali. Tumeketi pale sitting room kidogo, nikamwona yule msichana wake amekuja na underwear, amevaa suruali ya ndani peke yake
Okay.
na sidiria hii ameishikilia hivi nyuma. Amekuja na suruali ya ndani peke yake na sidiria ameishikilia, akaenda kwa babake akamwambia baba amfunge sidiria.
What the?
Nikajiuliza, what is going on?
Kawaida, casually.
Ni kawaida. Nikajiuliza, what is going on? Akanambia, what? It's normal. It's normal. Akanambia baba yangu amekuwa akituona tukiwa uchi toka ni wadogo, ni nini nifiche saa hizi? Hizi ni vitu ambazo hii huku kwetu ni za kawaida, kwa hivyo ni normal.
Hivi ni Denmark, eh?
Haya, eh. Kwa hivyo mtoto anaweza akatembea tu mbele ya babake hata yani tu amevaa na wakasafu chakula hapo. Haya, siku nyingine tumeenda, hiyo ni kitu haiwezi fanyika Afrika, haiwezi.
Hell no.
Siku nyingine tumeenda, unajua ukienda kuogelea, ukifika ile sehemu huwa kuna mfereji, unaambiwa ujimwagie maji kwanza ndo uingie kwenye pool. Sasa mi nikafika kule, tulikuwa tunaenda swimming, tukafika mimi, mother in law, daughter in law wake, maana mother in law ana wavulana wawili peke yake, daughter in law wake, watoto wao, wajukuu zao, ilikuwa family. Tulikuwa tumeenda kama picnic. Mother in law alikuwa ametupeleka for one week, akatutoa manyumbani, tukaenda sasa, tukapelekwa mahali kwenda kuswim. Unajua lazima ufike mahali utavua zile nguo, uvae zile nguo za kuogelea, alafu ingie kwenye ule mfereji, alafu ndio ingie kwenye pool, kama ambao unajitoa jasho ile, alafu ndio ingie kwenye pool. Mi nikaona watu wanaume wanaenda huku, wanawake wanaenda huku, wakaniambia no, follow, follow, follow us, no problem, come, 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 come. Tukaenda, tukifika kumejaa kwenye hiyo room, li room likubwa kama liholi, very big, watu wako uchi wa mnyama,
Like what?
watu wako uchi wa mnyama.
Na wewe uko na mama mkwe.
Niko na mama mkwe na daughter in law wake mwingine na watoto wao na wajukuu wote, naona na wao wameanza kuvua tena, wanavua mpaka chupi wanaziweka huko, alafu wanaoga wanajiosha. Nasema mimi siwezi. Huko ndani kuna watu wanonene, watu wembamba, watu nasema my God, what is this? Sasa hizi ni vitu ambazo siwezi sema nimezizoea ama nitavifanya. Mi nikasema mimi siogelee, kama mtu aniruhusu nijioshe na swimming costume yangu, basi mimi sitaogelea.
What? Yeah. Hizo kweli ukutana nazo.
Nikaona nitawakwaza, nikawaambia basi nyinyi mkishamaliza nendeni mkaoge, alafu mi nitasubiri hao watu wote watoke, ndo na mimi nivue nguo nioge, ndo nivae. Hivyo ndo nilifanya, nilishindwa kabisa. Sasa wana vitu vingine, kuna sehemu pia wanaenda wanaogelea uchi kabisa na ni normal. Hizo ni vitu ambazo siwezi sema eti naweza kuzizoea ama na mimi nikaenda nikavua nguo zote uchi wa mnyama niogelee hapo. Kuna baba in law, mama in law, wote wako uchi. Kuna vitu siwezi kusema naweza kukopa, siwezi.
Yeah, kweli. Yeah. Hiyo culture, hiyo culture noma. Lakini nadhani imekupa pia ku appreciate culture zetu kama Waafrika.
Yes, tuko vizuri. Kwa ufupi, Tuko vizuri.
True story. I say, so Nyota, kwa kumalizia tuende kwenye nilikuwa nataka kujua sasa hivi Nyota Ndogo ni nini anafanya. Unajua kuna swali ambalo nitakuuliza pia hapo hapo ambalo nilitakiwa nikuulize mwanzoni. Kwa nini nyota ndogo na sio nyota kubwa? Yaani kwa nini ilikuwa nyota ndogo? Nijibu yote mawili.
Nyota Ndogo haikuitwa nyota ndogo kwa sababu ya ukubwa ama udogo.
Okay.
Nyota ni nyota, na nyota ni inaonekana ni ndogo lakini ni kubwa. Ile nyota ukiangalia inakaa ni ndogo kwa sababu iko mbali, lakini tunaambiwa ile nyota ndogo, nyota moja ikianguka ni kubwa sana.
Mm. Sure.
Kubwa ama kwa sababu ya udogo. Niliitwa nyota kwa sababu nyota inang'aa
Mm. Mm.
na nyota ni ndogo na itabaki kuwa ndogo.
Okay. Naona simu yako inaingia hapo inakata sauti. Okay. Mm.
Watu wanapiga piga.
Ah, okay. Tutamaliza sasa hivi. Okay. Kwa hiyo nyota ulichagua kuwa ndogo kwa sababu ni mtazamo wa nyota kutoka duniani. Kwa hiyo ukitaka kuiona ukubwa wa nyota mkaribie nyota.
Kabisa kabisa.
Wow.
Naam.
So nyota anafanya nini? Nyota ndogo anafanya nini sasa hivi?
Nyota Ndogo ni hotelia, napenda kupika na watu ambao waliniconvince nifungue mgahawa ni mashabiki wa Instagram na Facebook, kwa sababu nilikuwa napenda kupika live. Wakaniambia mbona ukifungua hoteli watu wengi watakula chakula chako.
Okay.
Nikafungua hoteli, nimekuwa nalipa rent.
Maeneo gani Kenya?
Ha?
Sehemu gani Kenya?
Sehemu inaitwa Voi
Oh. Oh. Ni kaunti gani?
ya Taita Taveta,
Ah, Taveta. Okay.
tuko karibu na Moshi,
Okay.
kama masaa 3 naingia Moshi ya.
Ya mpaka wa Taveta. Oh, sure.
Na nafikiri hicho ndio kitu ambacho nimeamua nitakuwa nacho mpaka mwisho kama biashara, kwa sababu chakula hakitupi mtu. Alafu nafanya napika kwa sababu napenda, sipiki tu kwa sababu ni biashara ama inaniingizia hela. Napika kwa sababu mimi mwenyewe napenda kupika. Kwa hivyo the more unapika kwa sababu unapenda kupika, utapatia watu kitu safi,
Mm.
kitu kizuri. Na nimefungua saa hii hoteli na miaka 8, lakini saa hizi pia najenga yangu sasa. Nimekuwa nikilipa rent kwa kila mwezi, lakini saa hii najenga yangu. Lakini kulingana na mashabiki na makastoma wamesema hata nikifungua hiyo mpya, hii ya zamani nisifunge. Kwa hivyo nitakuwa na mbili.
I say hongera sana na kila la heri kwenye hiyo ishu. Na kama kuna mtu mjasiriamali wa upande wa chakula na kusikiliza mama ntilia au anayefanya kwenye hotelia, hebu mpe insights kadhaa au tano au tatu za vitu muhimu vya kuzingatia ukifanya hiyo biashara.
We uvumilivu,
Kwa nini imekuwa ndoa?
uvumilivu. Hakuna biashara ambayo haina changamoto. Uvumilivu kwenye biashara yenyewe, kwanza leo unapata, kesho unakosa. Uvumilivu kwa wateja, unaweza ukapata mteja hiyo akakuharibia siku, siku nzima yako ikawa mbaya.
Tupe kisa kimoja.
Jaribu eh?
Tupe kisa cha mteja kidogo.
Mimi wacha nikwambie kuhusu mimi mwenyewe. Wakati nafungua mgahawa, mgahawa wangu uko barabarani kabisa, barabarani, yaani magari yanapita hapo barabarani, ndio barabara ambayo magari yanaingia kutoka Nairobi, kutoka Mombasa, yanapita hapo.
Mm.
Kwa hivyo mi niko nje, na wakati nilisema nitafungua hoteli mgahawa, nilikuwa nimeshajiset kwenye kichwa changu kwamba hapa najua nitabuliwa, kuna watu watasema nimechapa. Unajua maana ya kuchapa?
Ah, nipe nani subtitle.
Kuchapa ni umeishiwa,
Oh, umeishiwa. Mm.
umeishiwa, yani umezorota wewe, hali yako taabani.
Mm.
Kwa hivyo nilikuwa nimeshajiseti hapa kwamba nitakutana, nilikuwa nimeshajiongelesha nikasema hiki ndio kitu ambacho mimi nataka kufanya na nataka nifanye mimi mwenyewe pia nifanye, nifungue na mimi nifanye, sio kwamba eti naandika watu, na mimi mwenyewe nifanye.
Mm.
Kwa hivyo cha kufanya ni mimi mwenyewe kujitoa ufahamu.
Mm.
Kwa hivyo mimi niko barabarani, ilikuwa rahisi sana kwa watu kujua Nyota Ndogo amefungua hoteli kwa sababu niko barabarani na napika chapati.
Wow.
Napika chapati, yani nafika mahali watu wanajazana, unapika chapati, wale waliingia wasikia, we nyota hizo ni zangu, wasikia wanabishana, pana mimi nimekuja mbele yako, nyota hizo ni zangu, unajua.
Mm.
Lakini changamoto nilikutana nao mwanzo mwanzo ni kwamba Maslay Queen ndo wanakuwaga na wanaume hawana shida, Maslay Queen ndo wanakuwaga na ile twende tukamwangalie akipika chapati yake ameishiwa. So wanabebana kama watano, wanakuja alafu wanakuwa nyota, hawataki kusaviwa na mtu mwingine, wanataka waende wakaseme haki ya Mungu amechapa, hata ni yeye alitusavu,
Mm. Wow. Tusa chapo.
hata ni yeye alitusavu. So mimi nawasavu, lakini kitu ambacho hawaelewi, at the end of the day wamenipa kile ambacho mimi nakitaka. Umekuja, umekula, umecheka, umeniachia hela. Ile hela ndo mi nataka.
Mm.
Umeona?
Wow.
So the same same people unawasikia wakisema huko nje, wanaongea "Aki Nyota amechapa." Saizi wanasema aki Nyota ulianzaje? Hata sisi tunataka kujua. Hata sisi tunataka kujua. Aki kama unapika, sisi ni nani tusipike? So mwisho wa siku unakuwa wewe ndio kioo cha jamii ambacho kila mtu anataka alafu siwezi kukudanganya, watu wengi wamefungua biashara kwa sababu mimi nimefungua, kitu ambacho kinanipatia furaha sana ndani ya moyo wangu.
Elewa sana. Mm.
Kama Nyota amefanya, mimi nisifanye kwa nini? Mimi nishindwe kwa nini? Kwa sababu kazi hizi watu wengi wanazichukulia ni kazi za aibu. Kwanza ikitokea kwamba eti wewe ni mtu maarufu, watu wengi maarufu Kenya wanalia njaa, wanafukuzwa manyumba wewe, kwa sababu mtu hataki hata kuuza hata mtumba.
Mm.
Watu wana majina makubwa, lakini wanateseka kwa sababu ya nini? Watu watasema nini?
Mm.
Watu watanionaje? Oh, watu sijui nini, watu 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 watu.
Mm.
Lakini mimi nikilala njaa ni bahati mbaya, sijui ni lini nilala njaa,
Wow.
kwa sababu nimeamua kuvua ile aibu na kufanya mambo yangu, kwa sababu nina watoto na bado mmoja bado anaendelea kusoma na mwingine ndio huyu anakuwa ataenda shule.
Aise. Stori ya wateja imeleta funzo kubwa sana kwamba ukitaka kubadilisha maisha yako kwanza inabidi uache aibu na uamue kuingia kweli kwenye kile unachotaka, ili mradi unaona ni wapi unaenda.
Kabisa kabisa.
Definitely. Wow. Pointi nyingine kuhusiana na mtu anayefanya biashara, ulituambia uvumilivu, lakini uvumilivu kwa wateja ilikuwa ni pointi ya uvumilivu hiyo.
Ukicheza utalala na kila mtu.
Okay.
Mimi kama mwanamke, age yangu, ndugu yangu, natongozwa mpaka kesho, but huwezi jua wanakutongoza kwa nini, wanakupenda. Kwani mapenzi yanatengenezwa leo? Yaani wewe umeniona tu unanipenda. Mapenzi ni hisia. Umenipenda kivipi? Hayo maswali lazima ujiulize.
Na.
Ama amenipenda kwa sababu ameniona na vitu fulani, huyo anatafuta sugar mami, tafuta mtu wa kumlipia rent. Kama hautajiuliza hayo maswali, basi wewe kila anayekwambia anakupenda wewe utakuwa unaenda naye tu, utakuwa unaenda naye tu.
Mm,
Na ndio maana kwenye hoteli yangu nilisema wanawake ambao nimewaweka kwenye hoteli yangu ni watu na waume zao,
mm, okay.
kwa sababu wasichana watakuwa wanakuja, wanachukuliwa, wanaenda. Customer wakija, mimi watu ambao wanakula kwangu ni kama kibanda tu, lakini watu ambao wanakula pale kwangu ni watu wakubwa, watu wa serikali wanakula pale kwangu kwa sababu chakula ni kizuri. Sasa ukijibeba beba kiurahisi watakubeba.
Mm,
Kwa hivyo watu wa mama, sio kwamba eti sitaki kupatia wasichana wadogo kazi, lakini wanaenda,
mm, okay.
umeona, wanaenda na wakienda, unawaona, unarudi unapata wako mtaani, wale watu hawako wafikisha mahali popote.
Mm,
Kwa hivyo lazima tu uwe unajua wewe mwenyewe uko pale umefata nini, na wale wamama ambao wako pale kwangu wote wana heshima zao. Kwa hivyo kama kutongozwa, tongozwa mpaka huyu bosi wao,
wow. Imagine. Kama imagine sasa kama ni binti unaanzisha biashara ya nimekuelewa.
tongozwa mpaka na tenten. So changamoto ni nyingi.
I say, mpaka hapa nadhani nimeshachukua muda wako wa kutosha, lakini umetupa madini ya kutosha. Nakushukuru sana sister, nimejisikia mwenye baraka sana kuongea na wewe. Nikiimagine wakati nakusikiliza kwenye mziki mpaka sasa hivi tunaweza kufanya hii convo hapa, I really appreciate. I hope haitakuwa siku ya mwisho pia hii.
Haina shida, ukiwa anytime niambie tu siku 2 kabla nijipange.
Yeah.
Maana
Wow, shukrani sana.
leo sijaenda kazini kwa sababu yako. Huwa naamka saa 11 asubuhi naenda kazini, lakini sijaenda leo, sikutaka kukukwaza.
I really appreciate sis, na Mungu akubariki kwenye hiyo biashara yako na kila la heri. Wasalimie Kenya, karibu Tanzania.
Asante, shukrani.
Oh, yeah.